Women, I believe women should not be allowed on men's space, especially spaces zenye zinahitaji men who really need kuna a lot of muscle inahitajika, unaona, kuna a lot of leadership inahitajika these days manze. Ona hata parliament yetu manze, mademu wameinfiltrate shit. They've made this story more of a bunda case than a logical case. Yes, all these women not in parliament and try to prove to men that we are here trying to run this shit.
True.
Man, you don't come write this shit on my fucking face. You go tell that to your mama. Your mama never taught you any values. Trust me, all these women who are trying to fight with men, none of them are going to get married. Actually, acha nikwambie Kifesi, these are the type of women who will end up as single mothers.
Yeah, you remember there's a certain video niliona, it was trending I think last month, early November. Kuna this guy mwenye alikuwa amedye nywele, alienda kuhojiwa na aka kajamaa kanafanyanga ma TV shows.
Gift Music huyu wa Alma Mutheu.
Exactly. Ule mpoa, unajua like females wamekuwa wakisema kwamba hawataki watu toxic, right? Hawataki watu toxic, wanataka watu wenye ni soft. Alafu on that nani interview anasema kwamba hataki a weak man. That guy is weak. Sasa tena wanataka more masculine man. Sasa unashinda, what do females really want?
Imagine. But that boy, acha nikwambie, but kitu kingine tena Kifesi, tukiangalia story huyo boy anajibamba kuwekwa. Siku hizi wanaume wanapenda kuwekwa hii Nairobi. People are really trying to live free as men in this town and part yenye tunaenda, one thing kama mwanaume usijikubali kwenda kukaa kwa demu. Huyu boy alikuwa ameenda kukaa sana kwa huyo demu, usikubali kuwekwa na demu because as long time as it goes, it will eventually fika a point where vitu hazitaenda right, and then she'll